Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kipo kwa wakati huu. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa sasa kila mmoja ana lake kwa kile kinachoonekana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kila mmoja akiweza kuzungumza la kwake juu ya nani kocha mpya wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na vipi kocha aliyekuwepo wamemalizana naye, na vipi kila mmoja amechukua 50 zake au bado mvutano unaendelea. Ndio swali kubwa ambalo kwa sasa linaloendelea kuhusiana na hatma ya kocha huyo ambaye alikuwepo, ambaye ni kocha Fadlu. Sasa mimi nimekusogezea taarifa ya kile ambacho kimetolewa leo hii kuhusiana na nani atakuwa kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwani kumekuwepo na majina baadhi ambayo yanatajwa kuja kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kama taarifa ambavyo inaeleza. Mimi hapa taarifa nilionayo ni kuhusiana na kile chote ambacho kinachoendelea mwanzo mwisho mwa taarifa hii. Ninazo details zote ambazo zinazozungumzwa kuhusiana na kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya Simba mpaka kuweza kufikia nyakati hizi ambazo kila mmoja anashangaa nini ambacho kinachoendelea. Ila kabla tujaendelea kukupatia habari hii, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu e bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kimekuwa katika moja kati ya stori ambazo zinazozungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kilichopo wakati huu, ambapo klabu ya soka ya Simba Sport Club kumekuwepo na taarifa kuhusiana na kocha mkuu Fadlu Davids, huku watu wengi wakijiuliza nini kimemkuta kocha Fadlu Davids. Mbona kama vile amesusa kuendelea na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Sasa taarifa ambayo iliyokuwepo, tulishuhudia usajili ukifanyika chini ya kocha mkuu, nazungumzia Fadlu Davids, akiweza kuwa ni sehemu ya wachezaji aliyowahitaji akapatiwa na klabu ya soka ya Simba na akacheza michezo yake, alionekana kufanya vizuri kule Misri. Baada ya kuja kucheza na Yanga ndio mambo yakaanza kuibuka tofauti na kile ambacho watu wengi walikuwa wakiweza kutarajia. Walijua labda Fadlu msimu pia angeweza kumaliza, lakini taarifa ikaenda mbali zaidi ikasema Fadlu anataka kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Mashabiki wanajiuliza kama anaondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba na vipi wachezaji ambao alisema kwamba anahitaji uongozi ufanye usajili kwa matakwa yake. Sasa vipi sasa kocha mpya anayekuja? Inaelezwa kwamba kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids anaendelea kushikilia msimamo wake wa kuhitaji kuondoka klabuni hapo, huku akidai ya kwamba uongozi wa Simba umeshindwa kutimiza yale ambayo walikubaliana mwisho wa msimu. Taarifa za ndani ya klabu hiyo zinaeleza ya kwamba Fadlu Davids ameutupia uongozi lawama kwa kushindwa kutimiza matakwa ya ripoti ya usajili, huku akisajiliwa wachezaji wengi ambao yeye hakuwa na mipango nao, huku ubaya zaidi idadi kubwa ya wachezaji ambao aliwaripoti kwa uongozi wa Simba Sport Club walishindwa kuwasajili na matokeo yake wamejiunga upande wa pili kwa mtani wao ambao ni Young Africans. Pili, mwalimu analalamika miundombinu ya kufanyia mazoezi kule Bunju sio mizuri, kitu ambacho kinamfanya ashindwe kufikia malengo yake kwenye kikosi hicho. Hivyo basi kutokana na hayo yote, kocha Fadlu Davids ameomba kuondoka kwa gharama yoyote ambayo Simba wanahitaji, huku taarifa sasa zikienda mbali zaidi zikisema ya kwamba kocha Fadlu Davids ameweza kupata timu, na hiyo imeonekana baada ya kutoka kule nchini Botswana, ambapo kikawaida unafahamu ya kwamba timu inaporejea wanarudi wote kujiandaa na michezo mingine, kwa sababu kwa sasa kumekuwepo na michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inayofuata kwa weekend ijayo, ambapo klabu ya soka ya Simba Sport Club ina michezo ambayo inashiriki. Kwa hiyo kocha ni lazima awepo, labda kuwepo na issue ambayo ni dharura ambayo kikawaida huwa labda lazima itangazwe, lakini kilichoonekana ni kocha Fadlu pamoja na baadhi ya watu wa benchi lake ambao wanamsapoti walionekana kutokurudi na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa ripoti zinavyosema, ambapo wenyewe wameondoka na kuelekea kule nchini Morocco, ambapo wanaenda katika klabu ya Raja Casablanca, ambapo tayari wamekubaliana na Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake kadhaa kuchukua nafasi ya kocha mkuu baada ya Lassaad Chabbi kuachishwa kazi, ambaye alikuwa ni kocha wa Raja Casablanca. Kocha Fadlu baada ya mchezo dhidi ya Gaborone kutoka Botswana, walipofika South Africa akuendelea na safari ya kurudi Dar es Salaam na akabakia huko huko. Kwa unaweza ukashuhudia namna ambavyo kile kilichoonekana, ambapo kumekuwepo na mambo mengi kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, huku Raja Casablanca wakitarajia kuweza kumtambulisha. Hapa anazungumzia kocha Fadlu ambaye alikuwa kocha wa Simba kujiunga na kikosi chao. Sasa taarifa zikawa zinazungumzwa baada ya kocha Fadlu Davids kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni Simba Sport Club. Sasa na wao watakuja na lipi kuhusiana na kile kinachoendelea? Je, watashikilia timu kutoka kwa nani? Lakini taarifa zinasema ya kwamba mkuu wa utawala wa klabu ya Singida Black Stars Muhibu Kanu amezungumza kwamba wao ni kama slogan ambayo wanasema kwamba wanakufungulia dunia kuwa unachotaka hawapendi kuwa sehemu ya kikwazo kwa mtumishi wa aina yoyote anayehitaji kupiga hatua au kupata changamoto nje ya klabu hiyo. Kanu amesema hawatomzuia kocha wao Miguel Gamondi iwapo watapokea ofa kutoka kwa klabu ya Simba au kwa kocha wao na kuifanya tathmini kwa manufaa ya pande zote. Wanangu Simba mnasemaje huko? Unaona bana, Singida pengine wakafungua milango kwa kocha Miguel Gamondi kwa ajili ya hapa nazungumzia kuja kuchukua mikoba hapa nazungumzia ya kocha Fadlu Davids. Lakini hapa nazungumzia sio mwingine bali ni Ali Kamwe. Yeye anasema ya kwamba picha linaanza, kocha analia na Ujuma amelalamika kuwa ukaribu wake na tajiri ndio umemponza. Baadhi ya wapigaji kwenye ishu za usajili walichukia sana. Kocha anasema anajikuta kwenye kikosi kuna timu mbili, wapya waliosajili yeye na waliosajiliwa zamani. Kwenye mechi walizosajiliwa zamani wakawa wanakosa magoli makusudi, ili mradi tu kocha mambo ya mpalie afukuzwe, wakubwa wa kazi warudi mtamboni kuendelea kupiga. Hii unaambiwa kocha alielezea huku amebanwa na kwikwi kwa hasira. Tutaendelea, jasusi wetu kamwaga siri zote leo kinachoendelea kwa jirani. Huyo ni Ali Shaban Kamwe akizungumzia kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ni kama kwamba anafahamu ishu nzima ambayo inaendelea Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Hatima ni ipi? Nani anakuja kuchukua mikoba? Ni Miguel Gamondi ama Nasri Nabi ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Nazungumzia bwana Fadlu Davids ambaye kwa sasa hana furaha na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu kwa mwendelezo wa